Mrengo wa Kenya Kwanza ndio wa pekee unaoendeleza ajenda ya wananchi. Akiongea katika kaunti za Kitui na Makueni, Ruto amedai kuwa washindani wao wanashabikia siasa za kupotosha.
Harambee!
Vigogo wa Kenya Kwanza walipeleka kampeni zao katika kaunti za Kitui na Makueni. Naibu wa Rais William Ruto alisema vuguvugu la Hustler ndilo kundi la pekee linalojali maslahi ya Wakenya na akawahimiza wapiga kura wakatai muungano wa Azimio la Umoja.
Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment.
Naibu wa Rais aliwahimiza wakazi wa Ukambani wajiunge na vuguvugu la Hustler huku akiahidi kutia saini mkataba wa kushughulikia changamoto zinazowakumba.
The people of Kenya want to know how their children are going to get jobs, how everybody will do their business, and how we are going to have enough food so that we can eliminate hunger in our country.
Sisi tunaamini ya kwamba ile shida kubwa Kenya ambayo lazima tupambane nayo ni shida ya umaskini. Tuhakikishe kwamba kila mwananchi ako na pesa kwa mfuko yake.
Lakini huko Ruto akiongoza kundi moja la Kenya Kwanza kutafuta kura Ukambani, vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walikuwa Bukalama Resort katika eneo bunge la kaunti ya Busia. Viongozi hao walitaka wizara ya fedha ielezee kinachosababisha uhaba wa mafuta katika baadhi ya sehemu za nchi hii.
How can there be a shortage of fuel in Kenya when Uganda gets their fuel inapita inaenda Uganda? The Ugandans have no shortage of fuel which has traversed through Kenya, and yet Kenya, which has facilitated Uganda fuel going there, there's no fuel shortage, but there's a fuel shortage here. What is happening?
Ikitoka Mombasa inapitia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi mpaka Congo. Mafuta Congo iko cheaper than Kenya. How do you explain that? Other than mismanaged economy. Kwa hivyo hiyo kura tukipiga mama, tunaenda kupiga kura ya kuteremsha bei ya unga.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amemhimiza Rais Uhuru Kenyatta afikiane na naibu wake William Ruto huku nchi hii inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Sisi tunakuomba kwa heshima, miezi 4 ambayo imebaki, wewe tafadhali fanya handshake na William Samoei Ruto, ndio hawa watu wasikuwa upande mmoja na wewe upande mwingine ukienda nyumbani mwezi wa 8.
Khalid Abdullahi, Darubini.